Hapa tuko uwanja wa CCM Lake Tanganyika tukikuhabarisha matukio yanayoendelea live kabisa uwanjani, na hapa nimekutana na mashabiki wa Yanga, watazungumzia kuhusiana na timu yao, wanaionaje na wamejiandaje kuelekea mchezo wa leo dhidi ya Mashujaa. Mambo vipi?
Kama kawaida ndugu yangu, tupo hapa uwanja wa Lake Tanganyika, tupo hapa tangia majuzi, tumekuja kusupport chama letu, chama la wananchi, ambapo kama unapoona sura zetu ilipo Yanga na sisi lazima tuwepo.
Naam.
Tumekuja kuchukua pointi 3 hapa kwa ajili ya kujiwekea mazingira mazuri kwenda kutoa ubingwa.
Ukiangalia Mashujaa ni timu ambayo iko chini sana kwenye msimamo wa ligi na nyie mko juu na mnataka kuchukua kombe hili. Mmejiandaaje? Hamna hofu yoyote kuelekea mchezo wa leo?
Kwanza tunawaheshimu Mashujaa na tunajua ugumu wa timu ambao zipo kwenye njia mbaya. Timu ambayo ipo chini kwa sasa hivi wanacheza kwa kukamia ili waweze kupata alama kwa ajili ya kunasua kwa waliko. Kwa hiyo najua kwamba game itakuwa ngumu, lakini tushakutana na vigumu vingi sana. Sioni kama kuna uzuizi juu ya Mashujaa. Kwa hiyo nikwambia tunaelewa game itakuwa ngumu na Mashujaa wamejipanga waweze kupata alama 3, lakini kwa hili Yanga ni ngumu. Tunakuja kuchukua alama 3 kwa ajili ya kutengeneza mazingira mazuri. Tunataka tumkande Mashujaa, turudi Dar es Salaam, tupambane na Kagera ili tuweke mazingira ya mechi moja, tutakuwa tunahitaji kutangaza ubingwa. Tunaheshimu Mashujaa na tunajua kwamba leo wamejipanga vizuri, lakini wananchi tumejipanga zaidi yao.
Maki Yanga. Ni timu yako ya Yanga, mmekuwa mkifanya vizuri sana. Unazungumziaje mchezo wa leo, mnakwenda kukutana na Mashujaa ambaye waliwajeruhi watani zenu?
Mimi niseme kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na kunipa afya njema. Kikweli timu ambazo zenye zipo kwenye level ya chini, yani kwenye kushuka hususani kwenye mbio za udaraja, kwa hiyo zinakuwa zina changamoto kubwa sana. Na hususani ukija kuangalia kwamba uwanja ambao tunaochezea ni uwanja wao, kwa sababu hatuwezi kujua kwamba wao nao wamejiandaa vipi, kwamba wako vipi kuja kukabiliana na sisi. Sisi kikubwa kwamba tutakabiliana nao kutokana na sisi tupo kwenye sehemu ya kutafuta ubingwa, kuweka heshima yetu ya 2022 kuelekea 23 na 23 kuelekea 24, kwamba na sisi tuko kwenye mbio za ubingwa. Kwa kama tukiwa kwenye mbio za ubingwa, kwa sababu kuna watu ambao nyuma nao wanafuata, kuna Azamu, kuna Kolo FC, wao nao wako nyuma. Kwa hiyo kutokana na mechi lazima iwe na ugumu fulani. Kwa hiyo sisi ugumu kwetu sisi utakuwa ni mdogo, kwa sababu kutokana tunatafuta ubingwa. Je, ubingwa tunafuata vipi? Ubingwa lazima umfunge mpinzani wako anakuja mbele ili kukamilisha ratiba vizuri, ili uende kuchukua katika mbio za ubingwa. Kwa hiyo sisi tumejiandaa vizuri, timu imejiandaa, hususani hatuna wachezaji ambao wale majeruhi, wachezaji wako wazuri, timu yote imeingia kambini iko safi, kila kitu iko safi. Jana tumekuja wachezaji wamefanya mazoezi, wamepiga piga nani kidogo, kwa mazingira yako safi, viongozi kila kitu na mashabiki jinsi unavyotuona, tupo kwenye aweni vizuri, tupo kwenye furaha nzuri, sababu ukisikia neno la Yanga ina maana sasa umesikia neno la peponi tayari kwamba unaingia sehemu ya peponi. Sababu ukisikia Yanga kidogo, hata kama ukiwa labda una matatizo kigoka hivi kwambia Alide Ucho, unageuka unasema ah safi. Kigeuka nani, ukigeuka hivi unamsikia baba yao yao, unageuka unasema asante. Kigeuka huko unamkuta bosi mwenye engineer unasema safi. Kila sehemu huku ukigeuka unamkuta ndio malisa, kila kitu inakuwa safi.
Pacome Zouzoua.
Yani kwamba wewe yani unanenepa kila kadiri siku zinavyozidi kwenda unazidi kung'aa.
Kweli.
Kwa hiyo mimi niseme ndio hii ambacho inatupa sisi aweni timu yetu kuwa kwenye kigezo kizuri. Na sio na nikwambie ndugu mwandishi, umeona Yanga hii, Yanga hii nasema hii kama ni bado, yani kuna Yanga ambayo nyingine ambayo itakayekuja msimu wa 23 kuelekea 24, hiyo ndo Yanga ambaye timu aina yote duniani yoyote ambayo unaitaka, hata Mabrazili
Naam.
Sisi tunapiga tu.
wajipange, Brazili timu ya taifa ya Brazili hata ikijipanga au hususani kiudunia, uchukue wachezaji mmoja mmoja wapange, alafu waje kucheza na Yanga, kwa kweli hakuna timu ambayo yoyote ambayo itakayetuweza katika level yetu sisi. Kwa hiyo mimi niseme tumejipanga vizuri, timu iko safi, tuko safi kabisa. Kikubwa tunachohitaji ni pointi 3 ili kukamilisha kwenye ratiba ya kwenda kutetea taji letu la ubingwa. Iko vizuri kabisa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio jambo la hili kwetu sisi, hakuna kingine zaidi ya pointi 3. Na huyu kutokana na maneno, huyu kichomponza ni maneno. Sababu ligi kipindi kile inaanza anapanda ligi kuu akaanza, yeye na mwenzake MCO, bwana mimi nina hasira na Yanga, huyo Yanga aje tu hata huko muda wote mimi namkanyaga. Kikweli Mungu si Asmani, ratiba yake kidogo kimipango vibaya. Akaja Dar es Salaam tukampiga goli 4, tukamwambia umekiona ikwe uposema kwamba mnamtaka Yanga. Sasa huku kwa sababu ni CCM Lake Tanganyika, yani ile Tanganyika kuna Utanganyika uko vipi? Yaani kuna kutanganyika mza mkakaa safi, kuna kutanganyika ambao kukugawana. Kwa huku sisi tunagawana kwamba tunawagawa kwamba huko tunawafunga tunachukua pointi 3, tunaacha huko nyumbani kwao wanatulia kama daraja kama nini washuke, kivovote washuke. Tunataka pointi 6 kutoka kwao. Kule tumefunga goli 4, huko nyumbani kwao ndo tutazalilisha mbele wake zao, wajomba zao, watoto zao, sijui kina nani. Huko tunamchia 6 na goli 5 kutokana na maneno amemponza.
Kwa sababu anajiamini kwamba yeye uwanja kwake yeye, sijui uchawi mwingi, hakuna cha uchawi, hakuna nini.
Hakuna cha uchawi.
Tunamfunga. Uchawi siku zote huwezi kucheza uchawi wakati wewe mpira hujui. Utafanyaje uchawi wakati mpira hujui? Hivi leo hii unaenda kwa mganga unaambia bwana nataka kitu fulani, wakati wewe mtu anataka kufahamu, hujulikani sehemu yote. Unataka eti ili nifanikiwe, unafanikiwa vipi? Wakati hakuna mtu hata kufahamu. Je, uwezo gani ambao ulikuwa na wewe? Kwa hiyo mimi niwaambie tu Mashujaa amejikanyaga na amejiponza. Leo siku ya Jumapili tarehe 5 anakula nguzo hizi 5. Hiyo akae akijua kwamba nguzo 5 anakula hataki asitaki.
Tano kama za wengine. Lazima chukue kama za wengine hizo. Haina ubishi hiyo.
Toto mdogo yake mina pioyo. Toto mdogo yake mina pioyo. Ile michezo anaoicheza Mashujaa Yanga tushamaliza, hawezi kucheza na sisi yoyo. Kula chuma 5 kwenda kwenu huko.
Wewe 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 wewe.
Asante.
Pale kuna mtu waziri wa raha pale anaitwa Max pia Nzengeli. Yule leo anatupa raha, waziri wa kazi na ufundi. Wapo pale ukitafuta pale. Kwanza Yanga ni timu kubwa, ni taasisi. Ni taasisi kubwa. Ukiangalia hapa katika NBC hakuna timu ambayo inaweza kulingana na Yanga. Ukimtafuta waziri wa raha utamkuta yuko katika klabu ya Yanga. Ukitafuta waziri wa ulinzi utamkuta katika klabu ya Yanga. Kwa hiyo Yanga ni timu kubwa, ni klabu ambayo inatupa raha muda wote, na tuna uhakika leo Mashujaa wameyakanyaga leo.
Yanga ukiangalia tumejipanga. Tumepita kwenye mipito mingi, tumetoka kwenye bakuli. Mpaka sasa tunatishia amani. Tuna mtaalamu anaitwa Pacome Zouzoua. Na ndio maana nimejitoa binafsi kwenye vyombo vya habari, kama kunawezekana wanichunguze. Mimi nimekuja na zawadi yangu ya Pacome Zouzoua. Umeona kama, kwa hiyo kama kuna vyombo vya ulinzi na usalama vya kuweza kunichunguza niko tayari. Nimekuja na zawadi ya Pacome Zouzoua. Kwa hayo machache tu niwashukuru ndugu zangu waandishi wa habari.
Ni zawadi gani hiyo?
Hii ni zawadi special mwenyewe ataiona. Kwa hiyo kama kuna vyombo vya ulinzi na usalama niko tayari.
Labda ungetuweka wazi ni zawadi gani hiyo uliyomwandalia Pacome Zouzoua.
Yaani kama angeweza kujitokeza na vyombo vya ulinzi na usalama vimekamilika, zawadi ungeiona pale pale. Umeona? Ni zawadi special ambayo nimemwandalia kutokana na kile anachotupa burudani uwanjani. Nimetoka sehemu ya mbali, ukiangalia nimepanda milima na mabonde kwa ajili ya kuja kumshuhudia Pacome Zouzoua. Ni chaguo langu. Umeona, ndio hayo tu yani.
Sawa, asante. Naam, unazungumziaje mchezo wa leo dhidi ya Mashujaa?
Mashujaa ni timu bora, tunaichukulia kama timu ya kawaida kwetu. Sisi ni wakubwa na ukubwa wetu tunaudhihirisha ndani ya mechi za tulizocheza kimataifa. Mamelodi kama Mamelodi nyumbani na home and away ameshinda kupata matokeo yote yale. Kwa hiyo Yanga ni timu kubwa. Hizi ni underdog kwa timu kama Yanga. Sisi wana Yanga tunajivunia. Mimi nimetoka Shinyanga naifuata Yanga Kigoma. Kwa hiyo ni naamini ndio maana napata burudani popote pale inapotokea. Yanga hata iende wapi mimi nipo. Nimetoka Shinyanga, nimepata Kigoma, mpira huu Kigoma najua matokeo ni mazuri. Na kikosi kama cha Djigui Diarra, Yao Yao Kouassi, alafu unapata Dickson Job, Ibra Bacca, alafu mbele mimi simalizi, mbele kuna Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua wa Max Nzengeli mpia. Wale ni mafundi wa mpira. Mimi naiamini timu yangu na ndio maana nimeifuata kutoka Shinyanga mpaka hapa Kigoma. Asante sana.
Asante. Hawa walikuwa ni baadhi ya mashabiki wa Yanga wakielezea tambo zao kuelekea mchezo wa baadaye dhidi ya Mashujaa. Wamezungumza mengi na sisi ngoja tusubiri matokeo ya dakika 90 yataamua ni kipi kimetokea.